إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، معكم اليوم Uthman Bin Affan رضي الله عنه، وهو رابع رجل في الإسلام وثالث الخلفاء الراشدين، صاحب الهجرتين، أحد العشرة المبشرين بالجنة، ناسب النبي صلى الله عليه وسلم مرتين، ولم يكن هذا لأحد من العالمين. أيها الإخوة، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكية صلاة سلامة نبي ويت محمد عليه الصلاة والسلام. Leo insha Allah tutaendelea na hutuba yetu katika kuwadurusu na kuwasoma mabwana wakubwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni makhalifa baada yake. Mnayo kumbukumbu kuwa katika aljumaa zilizotangulia tulimtaja katika membari hii Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, vile vile tukamtaja katika aljumaa nyingine Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq. Leo insha Allah tumtaja katika membari hii Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu.
Na tulishasema sababu ya kuleta mfululizo huu. Tulitaja kuwa kuna baadhi ya mapote ambayo yanajinasibu na Uislamu, wana juhudi kubwa sana, wanafanya juhudi ya hali ya juu kuhakikisha wanawaporomosha heshima mabwana hawa kwa kuwatukana na kuwalani na kuwaambia maneno mabaya ambayo kwa akili ya kawaida huwezi kuyataja katika mimbari hii, kwa akili ya kawaida. Na tukataja kwamba pote lenyewe ambalo linajinasibisha na Uislamu, hali ya kuwa wanawatukana mabwana wakubwa hawa, nalo sio pote jingine, ni mapote au ni pote la Kishia. Wanazungumza maneno ya ajabu kwa mabwana hawa. Bali pia tukasema tumekusudia kuyataja haya, kuyazungumza haya, kwa sababu mwezi tulionao ni munasaba kwa wao katika matusi yao kuwatukana masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mwakumbuka ninyi, mnafahamu kuwa tuko ndani ya mwezi wa Muharram. Leo ni mwezi 10 Muharram, mwezi ambao kuna matukio ambayo yametokea katika mwezi huu, ikiwemo tukio lake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaongoa Bani Israil kutoka katika mikono na makucha ya Firaun. Ilikuwa leo, mfano wa leo mwezi 10 Muharram. Lakini pia mafahamu mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam katika matukio ameuliwa ndani ya siku hii. Kwa hivyo kwa ujumla wake ni siku na ni mwezi una matukio. Sasa katika mambo mabaya yanayofanywa na wale ambao wanajinasibisha na Uislamu kama vile Mashia ni kuwatukana makhalifa maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa leo tumtaje Uthman bin Affan, hatutataja yale matusi anayotukanwa nayo, tutamuelezea kwa mukhtasar ni nani Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wanachuoni wanasema huwa rabi'u rajulin fil Islam. Uthman bin Affan ni yule mtu wa nne katika Uislamu. Yani Uislamu waanza, Uthman bin Affan ni wa nne katika Uislamu. Bal thalithu al-khulafai ar-rashidin, ni watatu katika wale makhalifa waongofu wenye kuongoza katika njia sawa. Sahibu al-hijratain ni yule aliyehama hijra mbili, hijra ya kwanza kutoka Makka kwenda Habasha na hijra ya pili kutoka Habasha kwenda Madina. Kahama mara mbili Uthman bin Affan. Bali ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna, Uthman bin Affan ni mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume alayhi salatu wassalam kwa njia ya wahyi. Bali halitoshi hilo, nasaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratain, amekuwa na nasab, ameoa kwa Mtume alayhi salatu wassalam mara mbili.
Mtume alayhi salatu wassalam kamuozesha Uthman bin Affan mara mbili. Baada ya mkewe wa kwanza Ruqayya akafariki, akamuoa Umm Kulthum Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Na ndiyo maana wanachuoni wanasema walam yakun hadha li ahadin min alalamin, halijapatapo kutokea hili la kuozeshwa mara mbili kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa yoyote katika walimwengu, halijapatapo kutokea hilo. Walidhalik luqiba bidhin nurain, na ndiyo maana amepewa lakabu Uthman bin Affan akaitwa Dhunnurain, mwenye nuru mbili, Uthman bin Affan. Mpaka hapo unapata picha kuwa ni nani Uthman bin Affan. Kwa hali ya kawaida, jichunguze katika nafsi yako, jichunguze wewe mwenyewe. Je, ni wale ambao wameozeshwa wanaweza wakarudi tena ukweni baada ya kutokea yale yatakayotokea, kama vile kufariki mke wake, anaweza akarudi tena akapewa mke? Jiulize hivi. Yani vile ambavyo wewe waamiliana na wakwe zako, vile ambavyo wawakosea adabu wakwe zako, je, waweza kupiga hodi mara ya pili la qadar Allah baada ya kufariki mkeo ukapewa mke? Jiulize swali hili, utamjua ni nani Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Wa huwa alladhi rawa hadithan, na Uthman bin Affan ndiyo yule ambaye kapokea hadithi maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kajifunza Qur'ani na akaifundisha Qur'ani. Uthman bin Affan alikuwa ni hafidhun likitabillah, kahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiangalia maneno ya ahlul ilmi, Uthman bin Affan maa al-Qur'an al-Karim, utagundua haya kuwa ni nani Uthman bin Affan ukimuweka pamoja na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman bin Affan ni yule ambaye kaisoma Qur'ani yote usiku mmoja kwa rakaa moja. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kaimaliza Qur'ani yote kuisoma katika swala kwa usiku mmoja na kwa rakaa moja. Athari nasimulia, walam yusalli ghairaha, na hakuswali Uthman bin Affan kinyume na hiyo rakaa moja ndani ya usiku mmoja, kamaliza Qur'ani yote katika rakaa moja Uthman bin Affan. Na huyu ndiye ambaye Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema wakati akisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Umar, amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Hivyo ni nani yule ambaye asimama katika nyakati za usiku akawa asujudu, amesimama anamuogopa Mola wake, hali ya kuwa anatarajia rahma kutoka kwa Mola wake? Ibn Umar anasema fahuwa Uthman bin Affan. Aya hii inatobiki kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Qalahu ghairu wahidin min as-sahaba wat-tabi'in, maneno haya yamesemwa sina mmoja, si mtu mmoja katika masahaba na katika matabi. Ikisomwa aya hii wao walikuwa wanajua ni nani azungumzwa katika aya hii, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ndugu zanguni katika imani, yeye mwenyewe asema hivi, maneno yake maarufu, athari kutoka kwake, inni la akrah an yati alayya yawmun la anzuru fihi fi alquran au fi almushaf, hakika mimi nachukia mno inijie mimi siku moja, inijie mimi siku alafu ndani ya siku hiyo nisichungulie, nisisome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nachukia mno. Weza pita siku ngapi Billahi alaik, wewe na mimi zapita siku ngapi hatujakichungulia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Siku ngapi zamalizika hatujasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe na mimi? Alafu leo twaje kirahisi kabisa twamtukana mtu namna hii, twamtukana aliye hivi. Ndugu zanguni katika imani, lazima watu waangalie, si kila maneno yanasemwa na wenye kusema kuwa ndivyo yalivyo. Katika watu waliodhulumiwa wakafanyiwa dhulma ya hali ya juu ni Uthman bin Affan, kwa sababu ninyi mfahamu Uthman ibn Affan ameuliwa hali ya kuwa anasoma Qur'ani. Uthman bin Affan alipofikia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza wewe kutokana na wao, na yeye mwenye kusikia na ni mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Amefika katika aya hii anauliwa Uthman bin Affan. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema damu yake ikadondokea katika mushaf wa Uthman bin Affan. Alafu leo unakuja kumtukana Uthman bin Affan, leo unazidi kumuongezea, unazidi kumdhulumu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ni mtu wa sampuli gani wewe? Ni mtu wa sampuli gani? Sasa yako mapote kama vile ambavyo tutaja kwa waziwazi, kwa sababu maneno yao yako wazi katika vitabu vyao, kama vile Mashia wanawatukana mabwana hawa. Matusi hatuwezi kutaja hapa katika mimbari hii, lakini kwa mwenye kuchungulia vitabu vya Ahlul Ilm, hata akaweza kuchungulia vitabu vya Mashia, atagundua kwamba hawa mabwana wanamtukana, wanawatukana hawa makhalifa watatu. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwa, wanachuoni wanataja yale au zile maalim an-najah za Uthman ibn Affan, zile alama na ishara za uongofu wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na mimi leo nitataja mbili tu, alafu hutuba tamaliza. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, wanasema ahlul ilm, kana kathiru al-infaq fi sabilillah. Uthman bin Affan alikuwa ni mwingi wa kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman bin Affan, hebu waulizeni wale vibibi, vile vibibi vikongwe katika mji wa Maka, ni nani Uthman bin Affan, watakuambia. Waulizeni wajane katika mji wa Madina, ni nani Uthman bin Affan, watakuambia. Waulizeni wale ahlus sufa katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, wale mafakiri maskini, watakuambia ni nani Uthman bin Affan radhiyallahu anhu katika upande wa kujitolea. Bali nitataja hadithi moja tu, ushahidi kwamba Uthman bin Affan alikuwa na mkono mrefu katika upande wa kutoa. Mtume alayhi salatu wassalam wakati anaandaa jeshi la usra, akawahutubia masahaba zake, watu watoe ili jihadi iendelee mbele, iende mbele. Akasisitiza Mtume alayhi salatu wassalam, nani mwenye kujitolea? Uthman bin Affan akasema, ana ya Rasulullah, mimi mjumbe wa Allah natoa ngamia 100 na vitu vyake pale juu. Mtume alayhi salatu wassalam akasisitiza tena, Uthman bin Affan akasema, ana ya Rasulullah, mimi mjumbe wa Allah, ngamia zingine 100 na vitu vyake pale juu. Mtume alayhi salatu wassalam akashuka katika mimbar, kisha akapanda tena akasisitiza jambo la kujitolea. Uthman bin Affan akasema, mimi mjumbe wa Allah ninatoa ngamia zingine 100, 300 hizo 100 na vile vilioko juu yake. Uthman bin Affan alileta ngamia hizo, alitoa ngamia hizo na farasi 50. Bali zile ukia wanachuoni wanasema alitoa ukia 700.
Akazimwaga mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam Uthman bin Affan, na zile dinari 1000 akazibwaga mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam, wasimulizi wanasema, ukaonekana uso wake unameremeta, una furaha kwa vile alivyofanya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma dharra ma fa'ala Uthman ba'da al-yawm, mara mbili, hatodhuriwa katika imani yake Uthman bin Affan kwa haya aliyoyafanya leo. Uthman bin Affan sio mtukana kirahisi, hatukaniki kirahisi Uthman bin Affan. Na kuambieni, kwa mtu mwenye mawazo yake na fikira yake na ana uwezo wa kuchungulia vitabu, anaona kwamba Uthman bin Affan hatukaniki kirahisi kama mnavyodhani. Uthman bin Affan, Mtume alayhi salatu wassalam anazungumza kwa njia ya wahai kwamba hatodhuriwa katika imani yake Uthman bin Affan kwa haya aliyoyafanya leo. Mtasikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hali ya kawaida leo ni watu wangapi tuna vya kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mara nyingi twalalamika, hii misikiti jamani twajenga sisi wenyewe, watu wajitolee na wana mali. Wako wapi wenye kutoa? Wako wapi wakasimama kama Uthman bin Affan? Bali kuna maeneo mpaka leo hakuna majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi Waislamu wenye nafasi zao, wenye uwezo wao, wakaimarisha majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao kuyajenga majumba, wakiiga mwenendo wa Khalifa Uthman bin Affan? Wako wapi? Bali ninyi mfahamu Uthman bin Affan ana mashuruu ni nyingi. Jingine kwa kumalizia, Uthman bin Affan ni yule ambaye ahlul ilmi wanasema ni hamil liwa alhaya fi hadhihi al-umma. Uthman bin Affan ni yule ambaye amebeba ile bendera ya haya. Uthman bin Affan ni yule ambaye kabeba bendera ya haya kwa umma huu. Yani katika wale watu wenye haya mno hakuna anayempata Uthman bin Affan, usidanganye. Yeye ndiyo kabeba bendera, aongoza watu wenye haya, Uthman bin Affan. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwa njia ya wahi, akimsifia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ashaddu an-nasi au ashaddu ummati hayaan Uthman. Mtu mwenye haya nyingi sana katika umma wangu, mwenye haya mno katika umma wangu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mwenyewe akawa anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ala astahyu min rajuli, ala astahyu min rajulin tastahyu minhu almalaika. Kwa nini nisimuonee haya mtu ambaye malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanamuonea haya, akikusudiwa Uthman bin Affan. Uko wapi na Uthman bin Affan? Wamwiga vipi Uthman bin Affan? Iko wapi haya ya kisheria kama vile ambavyo alikuwa Uthman bin Affan? Iko wapi? Leo watu wamekuwa na nyuso ngumu, nyuso zao ngumu, hawana haya, bali matendo wanayoyafanya yanatosha kwamba hili si tendo la haya. Kuko wapi kumwiga Uthman bin Affan? Ndugu zanguni katika imani, nasema hivi, Uthman bin Affan hatukaniki kirahisi. Ninyi mtawatukana makhalifa hawa, mtajidhuru wenyewe. Na ndiyo maana hata wale waliomuua Uthman bin Affan wakati anasoma Qur'ani nyumbani kwake, wanachuoni wanasimulia, athari zinasimulia, watu wote waliuliwa, watu wote wale, yani ukifuatilia mmoja baada ya mwingine, wote waliuliwa. Ninyi kumtukana Uthman bin Affan mtajidhuru katika nafsi zenu, bali mtamzidishia ajiri mbele ya Mola wake. Ndugu zanguni katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kwa haya machache ambayo tunayazungumza, watu wayaelewe. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salah.